Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Swali. Siku moja alipokataa katakata kuandamana na mumewe, chungu lilifoka. Wewe mke sampuli gani usiyetaka kumuunga mkono mumeo? Haya, kaa nyumbani, kula na kulala tu, hujui chingine. Ona umbo lako sasa kama nguruwe. Si mke mrembo niliyeoa. Wanawake ni wengi. Maswali na majibu. Eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Kwa njia ya kihoja, msemaji ni Luka, msemewa ni Lilia, nyumbani kwao. Luka alimtaka mkewe kuandamana naye katika kampeni. Kwa njia ya kihaya, maneno haya yalisemwa na Luka akimwambia Lilia wakiwa nyumbani kwao. Luka alimtaka mkewe Lilia kuandamana naye katika kampeni. Ba, bainisha vipengele vinne vya kimtindo katika dondoo hili, alama 4. Kuna balagha, swali la balagha, wewe mke sampuli gani? Nahau, kataa katakata, unga mkono. Kuna taswira, ona sasa, ni taswira oni. Kuna tashbihi kama nguruwe, masimango kama nguruwe, yani ni kejeli, nidhaa, niliyeoa, mdokezo wengi, kisha kuna dukuduku pale. Swali la cha, fafanua nafasi ya mwanamke katika hadithi hii, alama 12. Mwanamke kutawishwa. Lilia anaachishwa kazi ya umeneja na mwishowe kutawishwa. Kukaa nyumbani na kutishwa asithubutu kutoka nje ya lango. Mwanamke anatishiwa. Lilia anapothubutu kumstaki mumewe, anakumbushwa kuwa yeye ndiye gavana na ana uwezo wa kufanya haki kuwa batili na batili kuwa haki. Unajua kinachomtoa kanga manyoya. Mwanamke amepokezwa kichapo cha mbwa. Lilia anapokea mapigo kutoka kwa mumewe anapoenda kuripoti kwa polisi. Mwanamke kutusiwa. Lilia anaambiwa amenona kama nguruwe. Ni matusi. Mwanamke kudhalilishwa. Lilia anaambiwa kuwa ana umbo kama nguruwe kwani kazi yake ni kulala na kula na kulala tu. Mwanamke kutendewa kinyume na mumewe katika ndoa. Luka anasemekana kuwa na kirukanjia ambaye waliandamana naye kila mahali. Lilia anapouliza ni nani anapokea kipigo kinachomlaza kitandani siku mbili. Dhuluma, kuachishwa kazi. Lilia anaachishwa kazi na mumewe ili awe mpokezi wa wageni nyumbani. Ni chombo cha starehe. Mwanamke kimada yule anayemstarehesha Luka. Wanawake ni wasaliti, kunyang'anywa bwana. Vimada wengi walimtenganisha Lilia na mumewe. Kunyimwa uhuru wa kutangamana. Lilia anaonyeshwa kunyimwa uhuru wa kutangamana. Lilia anaonywa na Luka kuwa asithubutu kutoka nje ya lango. Kutohusishwa katika maamuzi ya familia. Mwajibikaji, mamake gavana anampeleka Lilia hospitalini. Mwaminifu Lilia kwa mumewe. Mwanamke vile vile ni mwenye mapenzi ya dhati. Lilia alimpenda mumewe kwa dhati, hakumsaliti. Mvumilivu. Lilia na Mafia wake. Swali jingine, changanua mtindo katika kifungu hiki kutoka hadithi ya Fadhila za Punda, alama 10. Aligutuka kutoka kwenye usingizi wa mang'amung'amu, roho mkononi, pumzi zikimwenda mbio. Hakujua kilichomwamsha, hivyo alitega sikio ndi, labda ghamidha itakuwa imezidi, imefura kama amri lililotiwa amira. Saa ya ukutani ilimwambia saa 8 za usiku, wakati waja wamelala. Misono tu. Alipoiona hiyo miss call akajua basi. Aliamka kuelekea kitandani kuihitimisha.
Usiku wake kwa sababu ni wazi mgeni haji tena. Akawa anapita kioo kwenye veranda. Chenyewe kimepasuka. Mbona ikawa hivi? Mbona Luka kageuka kuwa mzigo wa moto? Hapepeki, hapepeki kamwe. Mtindo, tuchanganue mtindo. Kwanza kuna taharuki. Aligutuka kwenye usingizi wa mang'amung'amu. Kwa nini agutuke? Kuna tashihizi, pumzi zinakwenda zikimwenda mbio, tanakali za sauti, hivyo alitega sikio ndi. Tashbihi, imefura kama hamri lililotiwa amira. Kuna taswira, saa ukutani ilimwambia saa 8 usiku. Misono tu ni kama Lilia anatazama saa ukutani. Vile vile mfano huo unaweza kuwa nini? Tashihizi, juu tunaambiwa saa ukutani inamwambia Lilia ni saa 8 ya usiku. Kuchanganya ndimi alipoiona hiyo miss call, kejeli, mgeni haji tena. Mgeni anayetajiwa ni nani? Ni Gavana Luka, mumewe Lilia. Swali balaa, mbona ikawa hivi? Takriri, hapepeki, hapepeki kamwe. Chasanda, mzigo wa moto. Mzigo wa moto ni huyu huyu Luka ambaye anamtesa na kumdhulumu, anafanyia ukatili mke wake Lilia. Vile vile kwamba kuna tena utohozi, veranda, kutokana na neno la Kiingereza veranda. Ba, fafanua dhiki zinazowakumba raia katika hadithi ya Msiba wa Kujitakia, alama 10. Ukosefu wa ajira, raia kama vile Machoka wamechoka kutafuta kibarua mchana kutwa bila kufanya mafanikio. Njaa, Machoka hajatia chochote kinywani tangu asubuhi kiasi kwamba matumbo yake kushindwa kuhimili makali ya njaa. Ukabila, Zuhura anamsisitizia Machoka kuwa wampigie kura Sugu Junior kwa sababu ni wa kabila lao. Tofauti za kisiasa, Zuhura na Machoka hawapatani kwa sababu wote wawili ni wafuasi wa wawili tofauti kisiasa. Hali ngumu ya kiuchumi. Wana Matopeni wanapitia hali ngumu ya maisha, kwa mfano mfumuko wa bei za bidhaa na kutozwa ushuru wa kiwango cha juu na serikali, kupuuzwa na viongozi baada ya uchaguzi, hongo na vishawishi vingine. Kina Zuhura wanashawishiwa kwa kanga, sukari na unga wa sima siku zile za kampeni na viongozi hawa. Biashara duni, wana Matopeni wanalipwa mishahara duni ambayo haiwezi kukidhi mahitaji yao ya kimsingi. Kufungwa gerezani. Kumbuka Mzee Sugu Senior alifungwa gerezani na walowezi kwa kupigania ukombozi wao. Viongozi wa kinasaba ni aila mbili tu ndizo zimekuwa zikizozania uongozi wa Matopeni tangu uhuru wa jimbo hilo. Vilevile wanasiasa wa upinzani wanaendeleza kampeni kwa kupuuza sera na maendeleo yanayodaiwa na serikali. Kura zinazopigwa na kwa msingi wa kinasaba, yaani kikabila. Zuhura anampigia Sugu Junior kura kwa vile ni wa kabila lake. Wafuasi wa wanasiasa tofauti hawapatani. Machoka na Zuhura hawakuwa wakielewana kwenye kipindi cha siasa, kwa vile Machoka alimuunga Fumo Matata huku Zuhura akimuunga Sugu Junior. Lakini taabu baada ya viongozi kupata uongozi wao, Machoka na Zuhura wanaelewana. Kwa nini? Wanakutanishwa na shida wanazopitia hawa. Wapiga kura wanarauka asubuhi ya machogoo, wakastahimili baridi na jua kali ya mchana, lakini hawashughulikiwi na viongozi wanapoingia uongozini. Wana Matopeni wanalimbikizwa viongozi wasiotaka kuhusisha watu kupiga kura.
Kuhesabu kura kwa kuwapendelea vigogo serikalini. Uhuru wa vyombo vya habari kubanwa. Vyombo vyote kupeperusha mubashara hafla ya kuapishwa kwa Sugu Junior. Ubadhirifu wa mali ya umma. Mali ya serikali ya Matopeni zinatumiwa kugharamia safari za ndege za viongozi wote wa majimbo jirani. Kulimbikizwa viongozi, udikteta na ukoloni mamboleo. Kahindi anadai kuwa vizingiti hivi haviishi daima Matopeni. Asante kwa muda wako. Mengi ya njiani. Remember to subscribe and share. Asante.